Zetu walitenda dhambi, halafu bahati mbaya kabisa hawapo. Kwa Kiswahili chepesi, walitenda dhambi wakafa, hawajatubu dhambi, hawajafanya matengenezo. Dhambi ni stoko nzuri sana ambayo inakuja kufunuliwa au kufunguliwa baadaye. Unaweza ukatenda dhambi sasa hivi usione matokeo ya uharibifu, lakini ule uharibifu unaweza ukaja kugharimu uzao wako wakati wewe haupo. Unaweza ukasababisha watoto wako wasifike walipokuwa wamekusudiwa kufika kwa sababu ya dhambi ulizozitenda ukiwa hai. Hichi ndicho nataka uelewe. Mimi nimekuwa mtu wa kufanya deliverance na mambo ya unabii katika maisha ya watu, lakini sosi ya matatizo mengi yanakuwa yanazunguka hapa. Unakuta mtu amesoma lakini anaishi kama mtu ambaye hakusoma. Watu wanachukua mikopo, wanainvesti tena investment kubwa. Mtu anachukua pesa nyingi anawekeza, lakini matokeo ni tofauti na uwekezaji. Mtu anajiuliza, ni nani aliyeniroga? Ni nini kimefanyika? Kwa hiyo nataka ujue siri hii ya ajabu sana. Dhambi za wazazi, dhambi za wazazi zinaweza kuleta matokeo mabaya katika maisha ya mtoto, maisha ya